This mean?
Katika maisha unapoishi, kuanzia pale Adamu alipokosea,
In life, when you live, from where Adam was fallen, the Bible says they ate of a fruit which they were told by Satan, so that the case can be upon them and curse to be upon them.
Biblia inasema walikula tunda waliloshawishiwa na shetani, ili kesi iwe juu yao na laana iwe juu yao, maana waliambiwa msile, yeye akasema mle,
For they were told not to eat, but they said you eat.
kwa maana mkila mtafanana na Mungu.
For when you eat, you resemble God.
Na Mungu alisema mkila mtakufa.
And God said when you eat, you will die.
Na wakati huo Adam na Eva walikuwa hawana kesi yoyote moyoni.
And at that time, Adam and Eve, they did not have any case in their hearts.
Hawana kesi juu ya maisha.
They did not have case upon life.
Hawana kesi juu ya kuoa au kuolewa.
They did not have the case upon being married or given to marriage.
Wakiwaza jambo linafanyika.
If they think of something, that thing will be done.
Wakifikiria tu, acha kufanya.
If they just think of it, leave aside doing it.
Wakifikiria tu, jambo lolote zuri linaanza kutendeka.
If they only think of it, any good thing begins to happen.
Kwa sababu mbingu, kwa sababu dunia, mazingira, hali ya hewa, nuru ilikuwa inawasapoti wao.
Because heaven, because the world, environment, a weather, light was supporting them.
Watu wengi maisha yao
Many people, their lives, there is nothing that supports you.
hakuna kinachokusapoti. Ukitaka kufanya kitu, kuna vitu vinapingana nawe bila kuviona.
If you want to do something, there are things that are against you without you seeing them.
Vinasema hautapita,
It's like they're saying you won't pass it.
hautaolewa, hautaoa, hautajenga.
You won't be married. You won't marry. You won't build.
Leo nimekuja kusema, tumekuja kupingana na hiyo kesi.
Today I've come to say, we've come to be against that case.
Kila kesi imekwisha kwenye maisha yako.
Every case is finished in your life. Hallelujah.
Sema kesi imekwisha.
Say the case is finished.